Wanajeshi wa Urusi wamechukua udhibiti kamili wa mji wa mashariki mwa Ukraine wa ngome ambayo ilikuwa inapinga mashambulizi makali ya Urusi tangu mwanzo mwa vita ya 2022. Chaneli za Telegram za Urusi zilichapisha video za wanajeshi wakipeperusha bendera ya Urusi yenye rangi tatu juu ya majengo yaliyovunjwa. Mji huo ambao ulikuwa na wakazi zaidi ya 14,000 kabla ya vita, ambao kwa sasa umeharibiwa na majengo ya ghorofa ya enzi ya Soviet yamebomolewa na kubaki magofu. Gazeti la Moskovsky Komsomolets limesema kwamba Vuhledar hatimaye ilianguka baada ya vikosi vya mwisho vya Ukraine kutoka Brigade ya 72, kitengo maarufu kwa upinzani. Chaneli ya Short ya mtandao wa Telegram na wanablog wanaiunga mkono vita ya Urusi walithibitisha kwamba Vuhledar ilikuwa chini ya udhibiti kamili wa Urusi, ingawa hapakuwa na jibu rasmi kutoka kwa wanajeshi wa Urusi ama Ukraine. Siku ya jana, afisa wa eneo la Ukraine amesema wanajeshi wa Urusi wamefika katikati mwa Vuhledar, mji wa uchimbaji madini wa makaa ya mawe ulioko kwenye ardhi ya kimkakati. Vikosi vya Urusi mashariki mwa Ukraine vimesonga mbele kwa kasi zaidi katika kipindi cha miaka miwili tangu Agasti, ingawa uvamizi wa Ukraine katika eneo la Kursk nchini Urusi ulitaka kuilazimisha Moscow kugeuza wanajeshi kurudi nyuma. Rais Vladimir Putin amesema lengo kuu la kimbinu la Urusi ni kuchukua eneo lote la Donbas kusini mashariki mwa Ukraine. Urusi inadhibiti chini ya 1/5 ya nchi kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na karibu ya asilimia 80 ya mji wa Donbas. Tangu Urusi ilipotuma jeshi lake nchini Ukraine Februari 2022, vita hivyo vimekuwa hadithi ya kusaga mizinga na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani. Mji wa Vuhledar unakaa karibu na njia ya reli inayounganisha eneo la Crimea lilitwaliwa na Urusi mwaka 2014 hadi eneo la Donbas lenye viwanda vingi nchini Ukraine ambalo linajumuisha Donetsk na eneo la mashariki la Luhansk. Mpaka sasa vikosi vya Urusi vinadhibiti asilimia 98.5 ya mkoa wa Luhansk na asilimia 60 ya mkoa wa Donetsk. Katika hatua nyingine, rais wa Ukraine Zelensky amesema nchi yake inaweza kuzalisha drone milioni 4 kila mwaka na inaongeza haraka uzalishaji wake wa silaha nyingine. Akizungumza siku ya Jumanne na watendaji kutoka makumi ya watengenezaji silaha wa kigeni mjini Kiev, Zelensky amesema Ukraine tayari ilikuwa na kandarasi ya kuzalisha ndege zisizo na rubani milioni 1.5 mwaka huu. Uzalishaji wa ndege zisizo na rubani kwa hakika haukuwepo nchini Ukraine kabla ya uvamizi wa Urusi mwezi Februari 2022. Katika hali ngumu sana ya vita kamili chini ya mgomo wa mara kwa mara wa Urusi, wa Ukraine waliweza kujenga tasnia mpya ya ulinzi, Zelensky alisema. Ukraine iliongeza mara tatu uzalishaji wake wa jumla wa silaha ndani ya mwaka 2023 na kisha ikaongeza kiasi hicho kwa mara mbili tena katika miezi minane ya kwanza ya mwaka huu, Waziri Mkuu Denis Shmyhal amesema katika mkutano wake wa wazalishaji wa silaha walio nje ya Ukraine. Zaidi ya miezi 31 katika vita vyake na vikosi vya uvamizi wa Urusi na bila ya kuona mwisho, Ukraine sasa inatumia takribani nusu ya bajeti yake ya serikali au karibu dola bilioni 40 kwa ulinzi kwa ajili ya masuala ya kiulinzi. Ukraine pia inapokea kiasi kikubwa cha msaada wa kijeshi pamoja na kifedha kutoka kwa washirika wake wa magharibi. Vita vya Urusi na Ukraine leo ikiwa inaingia siku yake ya 950, haya ni matukio yaliyoteka hivi karibuni. Mosi, takribani watu 6 waliuawa na watatu kujeruhiwa katika mji wa kusini wa Kherson ulioko kwenye ukingo wa magharibi wa mto Dnipro. Baada ya mizinga ya Urusi kushambulia soko, watu 6 zaidi walijeruhiwa baada ya kupigwa na shambulio la Urusi walipokuwa wakisubiri katika eneo la kituo cha mabasi cha jiji. Pia mtu mmoja aliuawa na 32 walijeruhiwa katika eneo la kusini mwa Zaporizhia baada ya Urusi kushambulia majengo ya makazi na miundombinu Kwa mabomu ya angani, kulingana na gavana wa eneo hilo Ivan Fedorov. Jeshi la Ukraine lilisema kuwa lilidungua ndege 29 kati ya 32 zilizotengenezwa na Iran zilizorushwa katika shambulio la Urusi katikati, kusini na kaskazini mashariki mwa Ukraine. Pili, ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kufuatilia haki za kibinadamu nchini Ukraine umesema kwamba mateso na unyanyasaji wa Warusi dhidi ya wafungwa wa vita wa Ukraine umeenea. Tatu, leo mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine Andriy Kostin amesema Kiev ilikuwa inachunguza mauaji ya wafungwa 16 wa vita wa Ukraine ambao walichukuliwa mateka na vikosi vya Urusi kwenye mstari wa mbele wa mashariki baada ya kujisalimisha. Kostin amesema watu hao walionekana kupigwa risasi na kufa katika tukio lililotokea karibu na Pokrovsk. Nne, ni kwamba leo Urusi imesema imewaweka kizuizini watu 39 wakiwemo vijana 9 katika mikoa kadhaa ya Urusi, ikiwashtumu kwa kuunga mkono makundi yaliyoyaita magaidi wa Ukraine. Pia leo Urusi imewaachilia wanahabari watatu wa vyombo huru vya habari walioshikiliwa walipokuwa wakiwahoji watu waliohudhuria hafla ya Red Square kuashiria kunyakuliwa kwa mikoa minne ya Ukraine miaka miwili iliyopita. Watatu hao walitozwa faini ya rubles 500 ambayo ni sawa na dola 5 kwa kila mmoja kwa madai ya kutumia lugha chafu katika eneo la umma. Sita, ni kuwa katibu mkuu mpya wa NATO Mark Rutte amesema Ukraine ni kipaumbele chake kikuu. Hii ni Msasa Kimataifa. Kama haujasubscribe ni vyema kwa subscribe ili tu pindi ambapo tutaleta taarifa mpya utapata kujuzwa ni kipi ambacho kinaendelea katika ulimwengu huu wa sasa. Nikutakie tu wakati mwema. Msasa kisasa zaidi.